Majaji wawili kutoka Uganda na Namibia ni miongoni mwa makamishna sita watakaochunguza waliohusika na makosa ya jinai na ukiukwaji wa sheria uliotokea kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Tanzania wa Oktoba 29 mwaka uliopita 2025. Rais Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi tume hiyo hii leo na kuipa miezi 5 kukamilisha kazi yake. Majaji wa nje walioteuliwa ni Petrus Tileinge Damaseb wa Namibia na Cheborion Barishaki wa Uganda. Damaseb ni naibu jaji mkuu wa mahakama ya juu ya Namibia. Barishaki ni jaji wa mahakama ya rufaa ya Uganda ambayo pia hufanya kazi kama mahakama ya kikatiba ya Uganda na pia ni jaji wa kitengo cha rufaa cha mahakama ya haki ya Afrika Mashariki. Kuundwa kwa tume hiyo kunatekeleza moja ya mapendekezo ya tume ya uchunguzi iliyoongozwa na jaji mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman iliyowasilisha ripoti yake kwa rais mwezi Aprili. Wakati hayo yakijiri, vyama viwili vya upinzani nchini Namibia vimepinga uteuzi wa naibu jaji mkuu wa nchi hiyo Petrus Damaseb kuwa mmoja wa makamishna wa tume ya rais ya uchunguzi nchini Tanzania. Vyama vya Affirmative Repositioning na Independent Patriots for Change vinasema uteuzi huo unaweza kuibua maswali kuhusu uhuru wa mahakama ya Namibia, vikimtaka jaji huyo akatae uteuzi huo. Wakati akizindua tume hiyo, Rais Samia amewataka Watanzania kushirikiana na makamishna ili waweze kutekeleza majukumu yao bila vikwazo.
Natambua uzito wa jukumu hili, lakini kwa kuanzia, tume imepewa muda wa miezi 5 kutekeleza majukumu yake na kuwasilisha ripoti rasmi. Sasa kama kutakuwa na ombi la kuongezwa muda, tutaangalia baadaye tuongeze muda ili wafanye kazi yao kwa upeo mpana. Tumeamua kuwashirikisha wenzetu ili kupata muono mpana na kwamba tume hii inakwenda kuingia kwa undani zaidi kutafuta nani hasa waliochochea, waliohusika, waliotoa fedha ili mambo yale yatokee ndani ya nchi yetu.
Maandalizi ya tume kuanza kazi yamekamilika, kwa hiyo tupo tayari. Na Mheshimiwa Rais umetoa siku 150 kwa ajili ya tume kukamilisha kazi hii, takriban miezi 5. Kwa hiyo baada ya kupitia adidu rejea tumejiridhisha kwamba muda huu unaweza ukatosha kwa ajili ya kazi hii.
Je, tume hii ina nguvu gani kisheria? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo mwanasheria Maduhu William kutoka shirika la kutetea haki za kibinadamu nchini Tanzania, LHRC.
Mandate na mamlaka ya tume hii ya pili ya uchunguzi inaanzia wapi na inakwenda kuishia wapi, na ukizingatia kwamba terms of reference hazikuwekwa hadharani na rais leo kwamba tume hii inakwenda kutekeleza wajibu gani. Kwa hiyo napata shida wanasema mawanda ya mamlaka ya tume hii kwa maana inaanzia wapi na kwenda kuishia wapi.
Tume hii ina nguvu gani kisheria na mapendekezo yake yatakuwa na nguvu gani kutumika kisheria?
Na jaribu kuona kwamba tume hii itakwenda kukumbana na changamoto kwa maana ya changamoto ya mandate ya namna ya majukumu yake yanaanzia wapi na kuishia wapi, kuzingatia kwamba tayari Tanzania inazo mamlaka za kisheria na kikatiba kama vile ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, tunaye DCI ambaye kabisa alikuwa anatosha kupewa ripoti ile ya Mheshimiwa Chande na Mheshimiwa Rais na kuagizwa akafanya upelelezi na uchunguzi wa kijinai dhidi ya watu ambao ripoti ya Mheshimiwa Chande maybe ilikuwa imewajaribu moja kwa moja kuwahusisha. Lakini swala la msingi ni kwamba je, baada ya kwa hoja wao ambayo itakutana nao, je, maswali ambayo watakuwa wameyajibu mbele ya tume yatakwenda kutumika kama ushahidi mahakamani au la? Na kimsingi ni kwamba kanuni hiyo inakataa kwa sababu watakachokijibu mbele ya tume hakiwezi kwenda kwa ushahidi mbele ya mahakama watakapofikishwa mbele hapo. Kuna hiyo changamoto ya kisheria hapo.
Sasa ushirikishwaji wa majaji kutoka Uganda na Namibia, je, umekidhi mahitaji au masharti ya upinzani ambao walitaka wahusika wa kutoka nje ya nchi wawe ili kuongeza uhuru na uwazi wa tume yenyewe?
Wadau wengi wanahoji uhuru, uwezo na uhalali wa wawakilishi hawa kutoka Uganda na Namibia, kwa maana kwamba huenda wasiwe na uhuru huo kulinganisha na kama tungechukua kutoka Kenya, South Africa au Ghana. Kwa hiyo rais ametekeleza kwa kiasi fulani takwa la wadau, lakini hoja imekuwa ni kwamba wanatoka nchi ambazo nazo zina matatizo kama ya kwetu. Kwa hiyo ule uhuru wa majaji hayo kufanya kazi kwa independence na kuja na ripoti ambayo ni kubalifu kwa watu wote, kidogo inazua maswali mengi miongoni mwa wadau.
Na unapozungumzia hilo, tayari makundi ya kijamii nchini Namibia kwenyewe yamemtaka jaji wa nchi hiyo kukataa uteuzi wa Rais Samia. Je, hili limetia dosari tume hii?
Rais amesema anaizindua rasmi, itakwenda kufanya kazi kwa miezi 5.
Lakini hakutuambia mawanda yake inaishia wapi na kuanzia wapi. Kwa hiyo hatua hiyo inaashiria tu kwamba tayari ukubalifu wa tume yenyewe mbele ya makundi yote, kwa maana ya Watanzania, jumuiya ya kimataifa na nchi zingine ambazo hawa wawakilishi wanatoka, hatua ya wao kuanza kuquestion kwa tayari inazua maswali kwamba tume hii imeanza kupata mikinzano tayari miongoni mwa wadau hata kabla ya kuanza kufanya kazi. Lakini jambo la pili ni kwamba hata muda ambao imepewa, unaona kwamba imepewa muda wa miezi 5. Mimi kwa maoni yangu naona ni muda mwingi mno, kwa sababu tayari msingi Mheshimiwa Chacha alishauweka.
Je, sheria inamlinda vipi mwananchi atakayefika mbele kupeana ushahidi wake?
Mahojiano yake hatakuwa ya hadharani, yatakuwa ni ya faragha, na hivyo watakwenda kuwalinda wananchi ambao wamekuwa wakitekeleza kazi hiyo, na ni imani kwamba yale ambayo yanakwenda kuzungumzwa mle yatakuwa ni kati ya mashahidi. Lakini jambo la pili ni kwamba mapendekezo ambayo tume itakuja nayo itasema nini? Itasema wasamehewe, nchi iende mbele, au itasema wapelekwe mahakamani wakashughulikiwe huko. Tusubiri tume itakapowasilisha ripoti kwa rais itakuja na maoni gani, lakini naamini kwamba maongezi kati ya tume na mashahidi yatakuwa ni kati yake na wahusika pekee.
Ripoti hii itaweza kutumika kama ushahidi katika mahakama za kikanda au labda mahakama za kimataifa kama vile ICC au mahakama ya Afrika Mashariki EACJ?
Tume hii sio tume ya kipolisi, sio tume ya kichunguzi kama ya kimahakama. Ingekuwa ni tume kama labda ya kimahakama au ni polisi au ni DCI au DPP, maana ni kwamba mahojiano yao yanakuwa ni mahojiano rasmi ya kimahakama na utakachokisema pale inakwenda kuwa sehemu ya ushahidi wa mahakamani. Lakini mbele ya tume hii haina hiyo legal status. Kwa hiyo naamini kwamba itakayozungumzwa pale hata kwa sehemu ya ushahidi mahakamani, kwa sababu yalikuwa ni maoni mbele ya tume na yako kwa mujibu wa viapo ambao watu wataviapa.
Mahojiano hayo ndiyo yanatukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.